Unless utembe na mwenye area ama utembee solo ugeuzwe.
Yaani unasema ghetto ina turn msee kuwa hardcore.
Eh, by the way, unacheki wacheki the more hiyo 5 years to come kuanzia saa hii usikii huko hata sijui kutakuwaje, walai bila si uongo.
Ghetto ina turn msee kuwa hardcore. Juu
Juu unapata saa hii hadi mtu mdogo anajua mambo ya udingo, unaona?
Juu kama hawa si ni watu wadogo sana.
Ah, ni wadogo bado, unaona? Ah,
Na already hiyo mentality ishawaingia.
so unaona hadi wamejikubali, wamekwambia mimi nikipatana naye na kunyonga. Yaani hadi anajua tu hiyo ndo shughuli. Mimi nikipatana nawe na kunyonga. Design sana na sasa wako hapo hawana shughuli. Ni nini wako nayo in mind? Ikifika saa 1 tunaingia Juja.
Na wanaenda chuo kweli?
Sasa wataingia chuo na hiyo school fees hakuna. So unapata huku mzee akiacha chuo ni ule unaambia mokoro madhe, hakuna haja uendelee kuteseka kunitafutia fees na yenyewe hakuna shughuli. Wacha mimi nijitafutie mboka zangu kimi. So unapata msee anaingilia crime. Na maboyo wengi huku wenye wameingilia crime, wanaingia crime wanaenda wanachukua dumba. So ai, dumba ya crime iko.
Kuna Dumba ya crime. As in unaenda uganga ikusaidie kwa wizi.
Eh, dumba ya crime iko. Hiyo hata si hata story ni share mbio ama nini, dumba ya crime iko hapa tu Kitui, unaendea ukiwa na dao tatu unapatiwa dumba. So unapata wewe unakuwa invisible.
Eh?
Design wewe huwezi patikana.
Wewe wacha.
Karawa nasikiaga wallahi billahi mbele ya Mungu.
Wewe wacha.
Karawa nasikiaga amekuwa tu hapa sahi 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 sahi. Na si ati amekuwa hapa ati ameenda, amekuwa hapo na ako, hayuko mbali.
Eh?
Akitoka si ndio? Walai.
Ni real.
Wewe siku moja tu ataulizia tu mtu yoyote. Mathare vijana wanatumia dumba aje. Kuna story ya ubu alikuwa anajitaga Marcus. Marcus unajua alipigwa risasi 37 ya dedi.
Hiyo ni story.
Marcus alitolewa, angalia ilipostiwaga crime free.
Hiyo ni story, wacha.
Ndo nakwambiaje? Angalia ilipostiwaga crime free.
Wacha wewe.
Ule mwana alitolewa kwa hoteli akikula hivi na Rashid. Marcus alipigwa marisasi hivi tu akitembea, anapigwa tu anapigwa. Ile sasa mkoro wake anafika na dumba, dumba zilikuwa zinaisha, ndiye akapigwa moja ya kichwa kadedi. Walai.
Kwani pia unataka kusema pia mapero wako involved?
Si sasa ni ile ushajua, si mamake sasa ndiye ametoka.
Aliletewa dumba tena?
Sasa unajua Marcus mamake alikuwa anamchukulia dumba UG. Juu alikuwa anapiga zile scene, akipiga scene anatoka na do. Hakuwa anapiga ile scene ati yeye ni msee anaingia shughuli ya magoro, mamita. Yeye ni wa mamita, yeye si wa kusnatch tenje.
Eh.
Unajua lazima kuwe na dumba juu hizo ni riski.
Eh.
So yeye mamake alikuwa amemchukulia, mamake alikuwa ashajua yenyewe mtoto wangu kazi anafanya ni hii wizi. Juu huwezi niambia utapigwa risasi hizo zote ifike 30, 31, 32, unakufia risasi ya 37. Kwani wewe ni Mungu? Wewe maana hadi watu walistuka. So ile mamake amefika hivi na dumba kwenda kumpatia. Kijana yake anapata ni marehemu amede. Yaani ule maana alikuwa anapigwa maridhe anatembea hivi. Hadi sisi tulikuwa tunaona ni movie, si uongo. Ule alipatikana kwa hoteli pale White Castle. Katolewa kamba umetusumbua sana leo tumekushika. Si boy pia akatoka, yeye alikuwa anajua dumba zake bado zinafaa, masaa za dumba zijaisha. Sasa ile amamua kuepa akapigwa risasi ya kwanza ya mguu. Ta kainama, kaamuka kaendelea. Tena ya huku, ta kasimama. Sasa asianze kunyeshewa huku. Mja Rashid alikuwa kana ile ujinga ya kupiga maboi marisasi ya madharau. Ta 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 za kufuatanisha. So huyu mwana alikuwa anapigwa ridhe, anatembea tu hadi sasa ilifika mahali amesimama sasa we nipige uchoke. So Rashid amempiga marisasi zimeisha kwa pistoli yake, akachukua ya murio wake. Pistoli yenye ilikuwa tena iko full, akaendeleza. Ta ta. So kuna mahali ilifika uboy akaanza kuchoka, akapiga magoti. Sasa ile amelemewa, marisasi zimekuwa mob kwa mwili. So ile ya mwisho pa kichwa pasuka. Na ndivyo akaingia. So si ati ni joke, si ati ni content ama ni kitu real. Really, si vitu naziona ni real. Yaani ni real life. Dumba ni kitu iko, watu wanaenda kwa waganga, dumba ziko. Hizi ni vitu watu wanafaa wachukulie serious. Yenye hata mimi sasa ningekuwa nishaamua ati sasa mimi maisha yangu ni wizi. Ningeendea dumba niendelee na shughuli. Juu dumba ni kitu nakuwaga sure nikienda kukuarrest itatoka. Na sitashikwa, na sitakimbia. Nitatembea tu, si mimi natumia nguvu za mganga. Bora tu ni make sure zile siku zenye nimehesabiwa hizi dumba zisifike kama sijazirudia tena. Kuna maboy wame maintain, unapata hao bado wanaendelea na wizi mpaka saa hii. Hao wame maintain. Wanajuaga next week dumba inaisha, wacha nikimbie hii wiki niende. Kuna wenye wanachukua TZ, kuna wenye wanachukua Mombasa, kuna wase wanazichukua Ukambani. Wase wanazichukua base different different. Wewe bora tu ni ule uko na ule mganga wako mdhamini, unaona? Na uko unachotea masanse bado. Juu huku kidai kula vizuri utakuwa mwizi sasa mwenye anaiba.
We unless sasa mob ikuue. Na ndio hiyo maisha sasa imeingilia huku. Makarao amekuwa na njaa design. Siku hizi ni sisi wenyewe tunaua mayouth wetu. Makarao waui. Juu karao na kama anapigwa yake chuani anaachana na. Wewe unarudi tena unapiga crime usiku, unaona? So unapata maboy siku hizi waendi inda wa Mathare, watoki hapa wanaenda inda. Hiyo ni uongo. Boy anashikwa saa hii jioni unamwona kwa senki anaingia, anakwambia mimi naingia Juja kufanya shughuli. Anakirudi ako mafutani.
Na story umesema huku cheni hufai kuvaa huku.
Ayo huku juu kwa na mbling, si kila mtu anavaa mbling. Vaa mbling na uko kuna connection na masansi. Ati silver hivi kwa meno, kwanza hiyo umekosea. Naona kwanza naona wase wengi wana district eka kwanza silver kwa meno ndio tuongeleshe. Si ati sizi ziweka. Naweza ziweka. Blanda ni ndakuwa target. Yaani sasa wasi wote wananiangalia sana. Huku ukivaa silver, ukivaa ngoto kwa mkono, hizo machain, wewe ni mwizi, huwezi convince mtu huku. Hata kuconvince watu wa society, hata mamako mzazi huwezi mconvince. Juu ya nini? Watu wanavaa silver ni wezi. So wewe unavaa silver, wewe ni mwizi. Atuvai silver uvae Clarks hapa, huwezi ambia mtu kitu. Hiyo wiki ya kwanza wewe sasa watu wanaanza kufuatilia mambo yako. Oh, huyu anaingia jaba daily, sawa. Oh, huyu anafanya hivi daily, sawa. Oh, sasa sawa. Inafika saa mahali wanakudunga kejani kwako, wanakwambia buda, wewe tumeona umekuwa ukifanyaga yetu, tuambie hata hiyo kazi unafanya tuunganishe watoto wetu, unaona? Sasa unapata wasee wakishaanza kukunini hivyo, kuna mahali sasa ikifika tu kitu ya mtu ipotee, hakuna mtu mwingine, ni wewe utatoa, na usipotoa ni kifo. So unapata huku kuna mentality mbaya, unless huku wewe umezaliwa huku ndo unaweza jizoea, but kama wewe ni msee wa kukaa huku unaweza dedi mbio sana. Na ndio unapataga boy wa Mathare anaweza vurugana na boy wa Kayole ama vurugana na boy wa Dando na ikuwe ni kitu ingine tu normal, lakini boy wa Umo hawezi kuja Mathare na mbie mtu wa Mathare kitu. Boy wa Kayole hawezi. Hata boy wa Dando hawezi toka Dando anakuja kuambia boy wa Mathare kitu. Jua unajua nini? Huku ndio hiyo shughuli yote inafanyikaga, unaona? Hata ukiangalia Nairobi Crime Free, maboy wanapostiwa wengi ni wa Mathare.
Ni wa Mathare.
Unasikiaga Mlango, unasikiaga sijui wapi, unasikiaga ni wa Mathare tu hapa ndo wanapostiwaga, unaona? So, ai chances za maboy wanakufa Mathare ni wengi kuliko wenyewe wana kuliko hiyo mtaa ingine, hizo mtaa zingi. That's why unapata sisi hatutegemeangi gang, unaona? Mimi naweza niita area yako, mimi nitakuja peke yangu, mimi sitaogopa juu nimesurvive kifo mara mob mzee.
Hakuna kitu hujaona.
Sasa wewe unataka kuniita area yako niogope, nitakam. Lakini mimi nikiambia wase wa huko wakuje area yangu, wao uogopa. Wao unasikia tu msana akwambiaje nitakam. Ikifika hiyo siku communication inakuwa off, unaona? Watu wao uogopa. But mimi nataka kukwambiaje, huku ukitaka kuja kuishi mzuri, ujue kusurvive na wasee, wewe jua kuishi na maboi. Unaona au maboi unaona ka base base hivyo.
Eh, magotee.
Mkipitana unawagotea, unawasha ndom, wanajua umana tuwezi mgeuzi huyu auwasha kitu.
Eh.
Lakini hata wewe unapitaga tu daily, umepiga tu luku unapitaga, kuna siku utaarestiwa. Na ukiarestiwa itakuwa mbaya. Atakwambia oh, wewe ndo unavaga luku huku kule madem zetu, si ndio? Utatuambia penye pesa unatoa. Na akisha kuarestiwa inakuwa ni hivyo. So huku lazima uje kuishi na maboi vizuri, ukae na wao chini, bonge, unaona? Kama wewe ni msee unajua uko fiti kidogo unatamani kuishi ghetto, juana na maboi wa ghetto kwanza, wa slums, wakutembeza hizi machuom.
Eh.
Ni vile tu hatuna time, ningetembeza chuom zote mbaya mbaya na mzuri. Unaona? Kuna chuom hamwezi ingia peke yenu venye mko hivi, unaona? Kuna hata mimi huku kwetu kuna chuom siwezi ingia mimi mwenyewe na ni kwetu, kuna mali siwezi ingia. Kuna masura, kuna hizi masura mnaonaga zinaibanga. Na sasa kuna zile sura hazitokeagi yani.
Oh, hata wako kwa mtandao.
Hawako kwa mtandao, lakini ukimwona hivi hata wewe mwenyewe hakuombi, but unampea tu.
Unajua ni mwizi.
Yaani hakuombi, utamwona tu hivi, yani sura yake ishakustua. Unampatia, unamwambia tu shika tu tenje, wewe niachie tu maisha yangu, wewe uingie ingie. Aya, kuna tu mwenye atakuja akuinulie tu shati, uone tu wenye ile ni Rambo, hata tu nimpatie rosa. Juu sipo yeye hata ongei. Kuna wase waongei, yeye anakuinulia tu unaona, unamtoa. Usipotoa si ni hivyo tu, wewe na Mungu mnakaribiana. Sasa huku maisha lazima uje kusurvive jo. Huku kuna kwa kubad. So mimi huonaga watu wengine wanarusha mdomo kwa mtandao ati yes, sijui area ni kunoma, hii area sijui ni kunoma.
Eh.
Hizo area noma noma zote nimeenda na hakuna yenye nishaienda ati nikapata ati ni kunoma vile wanasemaga, unaona? Yani you can experience ni crime yetu ya huku iko juu than ya hizo mtaa zingine zote, unaona? Na masanse wanakuja huku wa deadly, wale wanoma wanoma, na wanakuja after wiki mbili wamenyamazishwa na pesa. Unaona? Juu yenyewe hakuna mtu abudu do, kila mtu anaabudu do.
So ukara ukimchezea, yeye anakuachilia, wewe fanya shit yako, ukitaka kuiba endelea na wizi, ukitaka kufanya hiyo endelea na yeah. So hivyo ndo huku kuko.
That's how dangerous it is. Eh? Lakini kuna watu wanaishi cool tu, yani wamezoea. Ni kuishi tu na watu.
Kuna mtu hata ukimhamisha hapa mnaweza hata kukosana. Kuna mkoro fulani alikujaga kutolewa huku. Kwa background yao kuna do, huo madhe kwa kuna do. So alikuja akamwambia, "Wewe huwezi ishi Mathare. Mathare kuna kakubaya, toka Mathare." Akamwambia, "Mimi kama mnanitoa Mathare, mnanitoa Bonde mniingize mradi, ama mnanitoa Bonde mniingize Fobi, lakini kunitoa hapa mnataka kunipeleka sijui huko kwa estate, siendi." Juu ya nini? Ashajua sweetness ya huku. Huku kuna utamu na bado ni kurafu. Unaona? Eh. Juu unapata hadi hiyo kuna time nilikuwa naimbaga, unaona? So ndo nilijua hizo mtaa zingine watu ni waoga. Nili invite Mbogi Genje. Nikamwambia tulikuwa tunachatiki, nikamwambia rada si mtakuja area zangu. Nilikuwa surprise kama Guzman ananiuliza sita toka mambling. And nilikuwa like what? Kwani hizi mavida mnatoaga mkisema nyinyi magwashi, ikifika ni real life kukuja Mathare mnaogopa.
Na pia unajua ni nani?
Yaani wanaogopa hadi hawa wasanii wanaogopa kukuja. Msanii mwenye sijaona akiogopa ni Toxic peke yake. Yeye ukuja tu anashikisha huku huku kwetu, unaona. Yeye ndo at least anajitambua. But hawa wasanii hata wakadinali ni waoga. Ni ile tu wako na umauru kwa vida, lakini ikifika sasa ni kukamuku. Usikiwa uogopa. Hata Badilo nimemdungia mara mingi, namwambia rada come to come come area, come area. Ati Mathare ndakam, Mathare ndakam, lakini ikifika siku ya kukuja hawakuji.
Wanaogopa.
Sijui yani wako na ile uoga wataibiwa, unaona. Na of which ni true juu vijana huku kwanza kutaka wakuibie ni uko na mdomo online. Unavenye Badala anasemaga mimi naweza ingia area yote na siwezi ibiwa, mimi ndo manager wa ground. Sasa hiyo ndio inapatia vijana moto.
Eh, sasa kuja ufanye tuone.
Unaona? Eh, kuja yani anaona ni kama yani zingia mtaa zote yani. Eh, anaweza konka. Sasa kuna disco watu walitoka hapo walienda kumtrace kwake Utawala. Maboy tu wa huku walitoka wakaenda kumtrace kwake, bahati ya kukua. Unaona?
Yaani maisha huku yani ni kama movie, but ni real life.
Ni kama movie. Ni real, na ni real life. Madiji mori yake aliibiwa, waulize Madiji au mabuyuto aliibiaga mori. Kuna ile kashmani Madiji alikuwa anavaanga.
Eh,
Kuna kale ka nini kadola kalikuwa hapa.
pendant hiyo.
Anaga. So hiyo day ilikuwa hivyo, walikuwa waenda ibie Patelo. But sijui kimungu Mungu tu, Mungu anapenda Patelo pia. Patelo ikakuwa alichelewa kukam, wakapata Madiji. Sasa ikakuwa hivyo, Madiji kifai kaenda nini nini mpaka hiyo walikuwa wanajaribu kumuonyesha tunaweza kukujia hadi area yako, si lazima ukam huku kwe. Pia sisi tunaweza kukujia huko na tukuibie. Hadi Patelo akarekodi video akisema mnataka hizi chain, hizi zinalalanga hapa karibu na mzee. Alikuwa anamaanisha maboyo wa Mathare, but hakuwa anataka kuwa mention ijulikane ati Patelo anakupa maboyo wa Mathare. Ilikuwa hiyo day sasa. So unapata beef zetu za huku ni serious. Unaona? Uone za ni diss, dhani hii ni kitu imeisha. Hii ni mambo ya online ya kutafuta views. Lakini ile siku mimi nitakuround wewe utajua. Ndachezea tu game yangu low. Low hata kama ni after 3 years ndakukuta. Ndakukuta tu. Si bado ile video iko mtandao ndakukuta. Na sasa nikikukuta nijue unabonga nini. Sasa bonga sasa unabonga online kwa mtandao. Na unaona pata wasee walikuwa wananidiskibira, wanasema huwezi fika, ni mdomo uko na huwezi kam Kibich. Walistuka nikishtuka stage. One man. Sina silaha, sina nini, niko tu na tenje jaba yangu, vitu zangu. Walistuka hadi. Ubo yako na madharau aje anatoka East Side anakuja West Side na tena aje yani, unaona? Ndio hiyo ni kuonyeshaje sisi huko hatuogopi, yani we fear nothing. Unaona? Mkiniambia wewe kuja area yangu, mimi nitatokea. Wewe ukidai kunichai, wewe ni chai. Bora usiniache uhai. Kama unaweza ni mada wewe ni mada, lakini ukiniacha uhai, hiyo ni wewe ni beef itaisha. Itaishi kwa gani beef? As long as nilikumark, mimi nitakutrace. Na najua area yako, nitakutrace tu. Wewe utasikia tu siku moja tu masenke tu zimekam tu hiyo area vu. Na wewe mtu mmoja mwenye ulinivuruga itakost watu wengi kuvurugwa, unaona? Juu kitu najuaga ni hawa hawezi toka huko kuja kutuvuruga huko, hawawezi. Watoka hapo wamesema watanishika wa huko Kibra na wameshindwa kunifikia hadi saa hii. Akina Montas wamesema watanishika sijui nini. Hadi wananitumia ma message venye wamebonga na ma DCI.
Na hiyo sasa hiyo beef yenu ni ya nini?
Na ndio mimi.
Kama na huyo sijui unamuita nani huyo?
Montas. Montas na kina Mauta. So hiyo ni long story. Hiyo ni long story. Unajua kuna time nimeingia hivi TikTok jo napatana bifiana na mdem fulani, huyu mdem ni muri wangu, unaona? Sema nyinyi machokorani za walishia. So unajua hiyo jina chokorani liliniingiaga vibaya. Tubifiane tu yes, lakini tusifikie point ya choko, unaona? So mimi ile hata ilipata kama bado sijakuwa viral ile sana. So ile kumtoleaga beef ikaenda ikaanza kuwa viral. Na ikakuwa tu hivyo. So Mimi kumtolea beef, maboi wao wakaanza kunibeef. So kila tu boy anatoka, "Wewe Chaplin Donga wewe, sijui malaya, sijui nini." So wanaanza kunitusi nini nini. Hivyo hivyo. Sasa ikafika mpaka mahali wananiambia kuja basi juu unajisikiaga mwanaume, kuja Kibra. Nikamwambia nataka nikuje Kibra. Hata si ati nakuja sijui siku gani, nakuja leo na nikarekodi video nikasema nakuja Kibra. Wakadhani ni mchezo, si nilikuja wakaniona ndio huyo yenyewe amefika na silaha na nini. Sasa ndio Jordan waoga wamekuja kunivuruga saa 9 usiku. Masaa mimi napelekwa doze ndio hao wamekuja kunivuruga, unaona. Juu wase walikaa mafans wataka kupiga ilikuwa fun yani after the so saa 9 usiku masaa mimi nafanya niende doze. Maboy wamenikamia. Wamenikamia geng ya maboy karibu kinde, wamekuja na mapanga, wamekujia tenje moja. Na ndio juu hata wako na vurugu na mimi after kuchukua tenje waliingia ingia. Yaani hao walikuwa tu wamekamia hii tenje.
Si mambo na beef hata ni.
Sasa hata mambo na beef, yani oh, hii tenje na rekodiaga online tuichukue.
Hiyo ndio tunataka.
Hii tenje ndo tunaita tuichukue. So unapata hivyo ndo venye mambo yetu iko. Huku kwetu jo life ni hard.
Unaona Bosco pia imekuja kusikiza story hapa. Unaona Bosco?
Bosco Peko hapa Mariba jo.
Haina mambo mingi. Chaplin, tunazoza hapo.
Jo, woza woza nawaambiaje tena, hope umebambika na view. Venye mmeview jo area yetu angle ya side mirror imewabamba sana. Na pia sisi tumebambika. Muona vile wagenge wamewakaribisha area nini nini. Na bado tungependa mkam siku mingi mtutembelee juu bado huku hatutegemei mapromoter kuweka show. Huku sisi tunajiwekeaga show zetu, unaona. Na venye mmekuwa pale kwa park mkaambiwa kuna ma 1 2 3 zinapangwa. Sasa hivyo ndio siku tunafanyaga. Tunaenda tu tunachomba tu ndo mtu tunasema saa tu tunaweka show. Na inakuwa ni hivyo whether pesa iko ama haku. Jua tu kuna MC atatoa do. Kuna MC tukienda tupige kelele pale juu atatupatia pesa. Hivyo ndo sasa tunafanyaga. Juu huku kutegemea ati MC akutumie do ni uongo. Lazima uende upige nduru kwa mlevi, ukuje na panga umechachisha ndio MC atatoa do. Sasa hivyo ndo tunafanya vitu. Like huku lazima uko mwenda wazimu ndo survive. But ukikuwa ati wewe ni hivyo hivyo huwezi survive. Hata huwezi toboa.
To sign out.
Sign out bana jo.
Top.
Any day, anytime mkinitaka, I'm always there.
Tutakutrace.
Ni vile tu hatujapata time, tungepata time ningewapigia kitu kingine moja sure ingewabamba.
Tumezunguka, atoka mingine, toka mingine. Haina mambo, tutarudi. Tuone ile mtu mwingine bado tujamaliza. So tunaweka tu.
Huku tu ona mambo jo, huku kuna kaka ni kama movie man.
Eh?
Ai, huku kaka ni kama movie. Unakaa tu hivi mbio kidogo trrr.
Ndio.
Alafu bado hatuwezi huku huwezi doze usiku ati umelala macho yote, lazima macho moja ikuwe on. Jujuangi masaa vurugu inaanzaga. Wasikia tu wewe shika shika mapanga, mabati yako ishakatwa uko nje ya nyumba hadi unashangaa.
Aya.